Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Kwako Bwana. Injili ya Yohane sura ya 4 aya ya 43 hadi 54. Wakati ule Yesu aliondoka Samaria akaenda Galilaya, kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe. Basi alipofika Galilaya, Wagalilaya walimpokea kwa kuwa ameona mambo yote aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu. Maana hao nao waliendea sikukuu. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na majaribu na maajabu, hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asije kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao akamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile alipoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani kwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Neno la Bwana. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya somo hili la Injili katika Jumatatu hii ya juma la 4 la Kwaresma. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka Injili ya Yohane sura ya 4 aya ya 50 inayosema, mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Wazo kuu katika Injili hii na katika tafakari hii ni juu ya imani. Msingi wa wazo hili ni hiyo Injili tuliyoisikia. Yesu anafika tena Galilaya, mahali ambapo aligeuza maji kuwa divai. Na hapo watu wanamlaki na kumpokea. Na kati ya watu ambao wamo katika kundi hilo la watu au jamii ya watu ni huyo diwani, afisa mmoja wapo wa serikali. Liwali huyu alikuwa mpagani, naye alikuwa na kijana wake mgonjwa, na anamuomba Yesu aende nyumbani akamponye. Lakini Yesu, tofauti na matazamio ya huyu afisa, Yesu haendi nyumbani kwake. Badala yake anamwambia, enenda, mwanao yu hai. Afisa huyu akaamini neno la Yesu, akaenda zake, akamkuta mtoto wake amepona tangu saa ile ile aliyotamka Yesu. Sehemu hii ya Injili kama tulivyoisikia inatufundisha mambo kadhaa. Kwanza ni imani, kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki mambo tusiyoyaona, kama tunavyosoma katika kitabu kile cha Waebrania aya ya 11, sura ya 11 aya ya kwanza. Yule afisa aliamini neno la Yesu pasipokuona na mwanaye akapona. Alisadiki neno la Yesu. Nasi tunaalikwa basi katika kipindi hiki cha Kwaresma na katika maisha yetu yote kwamba tusingoje ishara ndipo tuamini. Afisa huyu anatufundisha kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, Analisadiki neno hilo, anasadiki neno la Yesu, naye anarudi nyumbani kwa imani, na watu wanamlaki kwa habari ya furaha kwamba mwanao yu hai. Lakini pia jambo lingine tunalojifunza katika sehemu hii ya Injili kwamba imani huponya. Tukiamini neno la Mungu tunaponywa, si magonjwa ya roho tu, bali hata magonjwa ya mwili. Liwali huyu, afisa huyu, aliponywa kwanza kwa imani yake yeye kabla ya kuponywa mtoto wake. Na hivi kwa imani mtoto wake aliponywa, lakini imani hiyo ilimponya yeye pia kiimani. Tumuombe Mungu pia nasi katika kipindi hiki cha Kwaresma na katika maisha yetu yote tuipokee imani kwa furaha, kwani kwa njia ya imani tunaponywa si mwili tu, lakini pia na roho. Lakini pia katika somo la kwanza ambalo tunalipata leo kutoka kitabu cha Isaya sura ya 65 aya 17 hadi 21, imani huumba upya. Tukiamini neno la Mungu, Mungu hutufanya kuwa viumbe wapya. Somo hilo la kwanza, Isaya sura ya 65 aya 17 hadi ya 21, linatueleza ahadi ya Mungu akisema, tazama, mimi nitaumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Kuamini neno la Mungu ni kutengenezwa upya, ni kuumbwa upya. Kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha kutengenezwa upya, kipindi cha kuumbwa upya kiroho, kipindi cha kurudisha upya hali yetu ya kiroho. Lakini pia katika somo hilo la Injili tunaona nguvu ya sala, kwamba kila sala na maombi tuyapelekayo kwa Mungu, Mungu huyajibu. Hata hivyo, tunapaswa kufahamu kwamba mtindo ambao Mungu anautumia kujibu sala zetu ni tofauti na matarajio yetu. Yule afisa alitaka Yesu afike nyumbani kwake amponye kijana wake, lakini Yesu anatumia mtindo tofauti kabisa. Anamponya kwa neno pasipo hata kumwona mgonjwa. Sisi nasi tusali na kumwomba Mungu kwa ajili ya mahitaji yetu mbalimbali, lakini namna yatakavyojibiwa tumwachie Mungu atende kadiri ya mapenzi na matakwa yake. Tungependa tumuone Mungu akitutendea moja kwa moja. Tungependa Mungu atuguse, tungependa Mungu atutendee vile tunavyotaka sisi. Tuwe na subira basi katika sala zetu, lakini pia tutoe nafasi Mungu atende kadiri ya mapenzi yake. Hii ni Kwaresma. Tunapoanza wiki mpya, ikiwa leo ni Jumatatu katika wiki yetu, siku zetu za kazi, tumuombe Mungu atujalie paji la imani ili tuponye mwili na roho na kutubadilisha maisha yetu yawe mapya katika kuelekea kwenye maadhimisho ya sherehe za Pasaka. Ninawatakieni basi nyote siku njema na Mungu atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo.